Niambie mjomba.
Sina hata usemi.
Habari nyumbani.
Uko nyumbani hata sio kwa masaa.
Vipi?
Afu nimekuja hapa anko, mimi na shida.
Una shida gani tena mjomba?
Mjomba, mimi na mimba.
Ah, una mimba?
Ndio na mimba.
Mimba yeye aliyekupatia mfahamu?
Sio namfahamu, nawafahamu. Maanake hii mimba ina baba wao wawili. Ila nimemzingizia mmoja.
Ah, huyo uliyemsingizia mimba unafahamu kwao ni wapi?
Kwa nakufahamu.
Ah, basi haina shida mjomba.
Kwenye hili yangu. Ila hamna shida, ngoja niende.
Ah, sawa mjomba.
Ah, mimi naenda.
Ah, basi baadaye mwenyewe nakuja huko kwa muda sio mwingi.
Ah, lakini fanya mchakato anti arudi.
Mjomba bwana. Sawa bwana, nimekuelewa mjomba.
Haya, bye.
Haya, bye.
Naila. Naila. Odi. Karibu.
Vipi?
Safi.
Mbona kama uko sawa, una shida gani?
Niko sawa mbona.
Kama umekosa amani. Niambie una shida gani?
Kweli sina hata amani hapa mimi.
Kwa nini?
Na mimba.
Mimba?
Sana shangaa nini?
Ya nani hiyo mimba?
Kusema kweli, hii mimba ya Montana. Ila nimzingizie mtukufu.
Mtukufu. Nimemsingizia. Mimba ya Montana. Uone kama unamtengenezea matatizo mtu mwingine. Haya, na vipi kuhusu shule?
Mimi shule siendelee tena. Nilishaacha hivyo. Sasa nitaendaje shule na mimba?
Sawa, nikushauri jambo. Unaonaje utoe hiyo mimba?
Nitoe?
Ndio.
Niliwaza kabla kuhusu kutoa mimba. Ila hii mimba ya babao wawili.
Vipi?
Nikitoa tu kufa au kupona.
Pole. Tuangalie ndani kwanza. Hayupo.
Kuta yupo afu
Hayupo.
Jeraha, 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 jeraha la moyo, jeraha, jeraha.
Sasa rafiki yangu mimba ya Montana umemsingizia mtukufu. Uone kama unamletea shida mtu mwingine?
Atajua mwenyewe na maisha yake. Mtu kanisumbua Sasa nifanyeje? Nimemkubalia. Wewe Montana mwenyewe tu mimba kaikataa. Ni kama tu nimzingizie mtukufu kwa sababu mimi sina uwezo wa kujilea. Wafikiri nitafanyaje hapa sasa? Dada, shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo dada.
Marahaba.
Wewe ulikuwa ndani?
Nilikuwa nimelala. Natoka mama.
Ah, sawa.
Naila, dada hajasikia?
Hajasikia.
Ndio hapa nina wasiwasi, si nikatoka fakaja akakuuliza.
Hapana, hajasikia.
Namjua dada yako, yule ana dogo. Akisikia hapa kwa mama Amina, kwa Mashura, binti yule rafiki yake Naila ana mimba. Si unamjua dada yako mwenyewe. Au mlichanganya wewe?
Hamna bwana, hajasikia.
Ila shuleni hajatamba.
Hapana.
Au nawe ndo unajua leo?
Ndio unajua leo.
Ah, sawa.
Mdogo wangu.
Abe.
Jana ulikuwa unaongea nini na Patricia?
Tulikuwa tunapiga tu stori za kawaida dada.
Unanificha?
Hapana.
Mbona nimesikia kama unaongelea habari ya mimba?
Utakuwa umesikia vibaya dada.
Mdogo wangu nimesikia kila kitu. Ana mimba ya Montana lakini anamsingizia mtukufu. Uongo?
Ni kweli dada, lakini naomba iwe siri maana hilo ni tatizo.
Bado wewe.
Hamna dada, uje kusikia chochote kunihusu mimi.
Haya.
Jeraha, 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 jeraha la moyo, jeraha.
Safi. Odi.
Karibu. Patricia huyo.
Ulilala?
Hamna. Nilikuwa na chati chati na baba mpenzi, sinaelewa tena.
Wanafunzi. Karibu. Mama, asante. Zako.
Safi shoga yangu mzima.
Kwanza sio mzima. Maana huko tu nikotoka nishatingwa. Kuna li mwanaume limenisimamisha babani, sijui alina akili timamu. Eti linanitaka.
Ai. Hapo kwanza nicheke. Yupoje huyo mwanaume?
Bwana nikuelekeza kwanza tu automtamani kwanza. Tuachane na hapo mzako nikuja na stories zingine.
Niambie na kusikiliza udugu wangu.
Oh. Shoga mzako mimi nimeharibu.
Umeharibu? Umeharibu, umeua, umeharibu, umefanyaje?
Na mimba.
Ai. Wewe shoga yangu wewe unalitafuta kwa yule kaka yako ninavyomjua. Aya, hiyo mimba ya nani?
Ya Montana.
Ai. Kwa ninavyomjua Montana, sijui kama atakubali hiyo mimba.
Hata hivyo hapa nishamwambia afuka shaikataa.
Kakako anajua?
Akata ajui. Wala dada ajui. Ila hapa nilimfuata na Ilati nikamuelekeza, akaniambia nitoe.
Ehe, na mimi nilikuwa naenda huko huko kama kaka ajui, dada ajui. Hapa tulimalize kimya kimya, shoga yangu hiyo mimba uitoe kabla kaka hajajua.
Ah, changamoto pesa. Unajua kutoa mimba hapo hela.
Afadhali nimekuona Montana.
Mambo.
Safi.
Mzima?
Mimi mzima sijui.
Niko poa, naomba tuongee.
Hapana, mimi na kazi zangu.
Kwani wewe ulivyomwambia Montana nikakataa kabisa, nikasema usimjue au kasema muitoe?
Ila alinishauri tutoe.
Hapo hapo mshikilie muitoe. Unafikiri utaenda wapi na hilo tumbo? Kama yeye kakwambia mtoe na yeye ndo mwenye huo ujauzito. Aya, utaishije?
Basi sikiliza. Hapa nilienda kwa mjomba. Nikienda kule na mjomba kwa Montana. Tutoe ushauri wa kutoa mimba. Hii mimba mimi nitoe. Kabla hata shule haijawa makubwa wala nyumbani haijawa makubwa. Na kaka akijua tu hii mimba haitoki.
Yaani hapo cha kukusisitiza hiyo mimba itoke. Usipotoa hiyo mimba na shuleni wakishajua wewe shule una na nyumbani kwenu pale ninavyomjua kaka lazima ufukuzwe. Labda mimi sio safiki.
Kila kweli. Hebu kwanza tajaribu kufikiria.
Naye Nailati kasemaje?
Kaniambia naye nitoe.
Umeona si rafiki zako tunavyokupenda. Yaani inakuwa ni siri sisi watatu. Umenisikia?
Ila nitakapokufa nitakufa peke yangu, yeye kama nitakufa.
Hauwezi kufa bwana, bado ndogo. Ingekuwa hapo kwenye labda uko 8 7 huko ndo unakufa, hata mimi nisingekushauri. Aufi bwana.
Ila sawa.
Unajua nini?
Maji mimi niondoke zangu.
Aya, poa.
Kupenda nishapenda sana, ila bahati sina,